Na mpenzi mtazamaji wa IK Muziki IK.com popote pale ulipo, tukiwa bado katika the interview ambapo leo tunakutana na wasanii mbalimbali sana ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Singeli hapa nchini Tanzania, na time hii tunakutana na mmoja kati ya wasanii wa Singeli. Huyo naye pia ni Gela, anafanya vizuri sana. Huyo ni Yuda ambaye anakuja kuambia kwanza safari yake ya muziki wa Singeli ilianzia wapi na ni nani ambaye alimsupport, lakini pia kufahamu sana katika safari yake ya muziki kuna mambo ambayo amepitia mengi sana. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh fresh.
Sasa tunaitwa nani kwa ufupi?
Bwana mimi kwa majina naitwa Young Yuda. Sasa hivi wananiitaga Genius Genie.
Okay, Junior.
Genius Genie.
Okay. Safari ya muziki pengine Yuda ilianzia wapi na ana gani?
Safari yangu ya muziki ilianza mwaka 2014 ambapo nilikuwa napenda tu muziki kusikia hivi muziki ya mbele ndugu zetu enzi hizo ilikuwa ni muziki lazel, hata muziki wenyewe haujakuwa kama ulivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo nikatokea kuupenda muziki, nikajifunza, nikaimba, kweli Mungu akabariki, mambo akatiki.
Tangu umeanza kuimba muziki wa Singeli na hadi sasa hivi ulipofikia, pengine kuna changamoto ambazo umezipitia sana, ni zipi?
Changamoto zipo tangia nilipoanza kuimba, ila ni za kawaida. Changamoto kwenye muziki ni kawaida. Labda kugombana na producer, kugombana na madirector katika kazi ili kazi ziende sawa ni kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi nilijaribu kupambana nazo, na kawaida tu katika kazi changamoto kawaida na zipo.
Katika muziki huu wa Singeli hapa nchini Tanzania, wengi sana ni tunatazama ni kwamba ni wavulana ama wanaume ambao wanafanya kazi hii sana, na ni wachache sana wanawake ambao wanafanya muziki huu wa Singeli, na ukiwemo wewe ni mmoja wa wanawake. Je, ni kitu gani ambacho kimekufanyia kuvutia sana kuingia katika muziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli kiukweli, mapindi naanza mimi Singeli, wanawake tulikuwa wachache, wanahesabika, na nahisi mimi ndo muasisi, nimeanza, wakafuata wengine. Sasa hivi alhamdulillah wapo wanaimba, wanajitahidi, ila ningependa zaidi kuona wanawake wengi sana wanaingia kwenye tasnia hii ya muziki wa Singeli, maana bado yani inahitaji sana wanawake. Wanaume ndo wengi sana wanajaribu kufanya, wanawake labda wanaogopa hivi na hivi. Yeah.
Okay. Unaweza kuniambia tofauti ya muziki wa Singeli na Bongo Flava?
Tofauti ipo. Yeah. Hii ni Singeli itabaki kuwa Singeli, ile Bongo Flava itabaki kuwa Bongo Flava.
Wasanii wengi sana wa muziki wa Singeli zamani wakionekana sana kama wahuni wahuni hivi, mtu akisikiliza Singeli anakuambia ah, wahuni tu hapo. Je, kwa mtazamo wako sasa hivi jinsi Singeli inapokuwa inatazamwa na inasikilizwa na watu wengi sana, uko vipi?
Singeli kwa kweli zamani ilikuwa inaonekana kiuni, ila si hivyo wanavyodhani kama kiuni, ila sasa hivi naona matumaini yapo na watu wenyewe wanaamini yani. Hata Bongo Flava wenyewe unaona wanakuja kwenye muziki wetu na wanafanya muziki wetu, wanaomba makolabo. Kwa hiyo sisi wenyewe juhudi zetu tunavyojiweka, tujiweke kibrandi ili muziki wetu ufike international zaidi.
Matumaini yako sasa Yuda, ni kufika wapi katika muziki huu wa Singeli?
Mimi matumaini yangu nifike mbele zaidi international zaidi hapa nilipofikia. Hayo ndo matumaini yangu makubwa sana. Yaani Singeli yangu ifike international zaidi.
Na nani ambaye amekusupport sana katika wasanii ambao unajua rafiki yangu msanii fulani, kwa mfano kuna Mudi, wakina Balama wale wakawa ni support kwa kweli kufikia pale ambako unahitaji na hadi hapo ulikofikia?
Kwa kweli support, wasanii wengi walinisapoti. Ila kwa mfano Kibuzabuza hivi pindi mimi naimba kama Mudi pia nilianza naye, tulikuwa wote studio moja, hivyo.
Kabla watazamaji wa IK Music ambao hawajapoa tuweze kupata kwanza ladha kutoka kwa Yuda. Yeye ni msanii wa Singeli kuanzia mwaka 2014 hadi sasa hivi ana miaka takriban, ni mkongwe of course, mtu aliyeshafikia miaka 5 zaidi katika muziki wa Singeli, huyo tunaita ni mkongwe katika muziki wa Singeli. Mengi sana amepitia na ni mengi sana ambaye amefanya vizuri zaidi katika matamasha mbalimbali sana. Tuweze kupata ladha kidogo kutoka kwa msanii Yuda. Hebu tupe ladha angalau watu wafahamu kweli wewe Yuda ni mtoto wa kike lakini ana balaa zaidi.
Yo yo, Genius hapa au sio? Tunawapa ladha kidogo. Mungu yupo, kilio chako nakisikia, na ukikosa usilie sana, huenda kesho atasaidia. Basi jikaze, Umaskini si ugonjwa, watoto watunze watakuwa kwa ugali na mlenda. Mama muui mwana hata siku moja, na wakikosa mchana usiku watangoja. We strong woman hajiamini, watoto baba sikawakana. Uteteleke akwa nini, na unaweza kupambana mwenyewe. Awe ndo superwoman, ashida nyingi umepitia woman. Awe ndo superwoman, hakuna mama kusingiziwa woman. Yeah.
Yeah, safi sana bwana mtazamaji, huyo ndio Yuda ambaye kwamba Superwoman anafanya kazi vizuri sana katika muziki wake wa Singeli na anasupport sana wanawake kuweza kujikaza zaidi, mwanamke hawezi kupoteza mwanao kwa sababu anajua uchungu wake, lakini pia Yuda yeye anakusisitiza kwamba wanawake wanaweza bwana. Bwana ni kweli dhahiri shahiri wanawake wanaweza. Na kwa kumalizia, pengine unawaambiaje washabiki wako wanaokufuatilia katika mitandao ya kijamii?
Mimi naambia mashabiki waendelee kufuatilia kazi zangu na waendelee kusupport kazi zangu. YouTube channel yangu natumia Young Yuda TZ, Instagram natumia Young Yuda TZ, waendelee kusubscribe pale, hivyo watakuta ngoma nyingi nyingi pale.
Okay, Yuda, ilikuwaje kufanya kazi na Mesen Selekta hadi imeenda?
Mesen Selekta ni producer ambayo alikuwa anafanya vizuri kwenye muziki wa Singeli, na mimi pale alinipeleka Braza Majizo ambaye alikuwa ni kama bosi wangu, Braza Majei wa pale UFM pale. Kwa hiyo alinipeleka pale kwa Mesen tukafanya kazi. Kweli nimefanya kazi na kazi ilienda kwa Mesen.
Mpaka sasa bado unafanya kazi naye?
Sasa hivi nimebadilisha maproducer, maana msanii hatakiwi kuwa na producer mmoja, ila sina tofauti naye, nikihitaji kwenda kufanya kazi kwake naenda kufanya kazi.
Na bado unaendelea kufanya, lakini sometimes unabadilisha maproducer, ni kubadilisha ladha au ni kuamua tu kubadilisha?
Kubadilisha maproducer ni kubadilisha ladha pia ya producer. Sio unamng'ang'ania producer mmoja unakuwa upati kitu au akili haitanuki. Inabidi ubadilishe studio muda mwingine hivyo, yani unawapa fursa wote, yani sio unampa fursa mtu mmoja mmoja. Inabidi ubadilishe maproducer, hata wale pia vitu vyao vilivyojificha unakuwa unawainua pia na wao.
Bwana Yuda, kuna wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania ambao wanafanya kazi zao vizuri sana. Je, ni wasanii wangapi ambao unakubali wewe?
Bwana, wasanii wote nawakubali haswa kwenye muziki wetu wa Singeli, ila kuna baadhi ambao yani kazi zao hata zikitoka sasa hivi hapa huwa nazisikiliza sana. Ya, kuna Tamimu, kuna Dulla Makabila, kuna Sholo Mwamba. Hao watu wao nawakubali sana kitu wanachokifanya, kazi zao.
Pengine support yao kwa kweli iko vipi?
Ni washikaji ambao tunawasiliana fresh, tuna mawasiliano mazuri, hivyo tunasapotiana.
Unaonaje sasa zile support ambazo zinatolewa na media mbalimbali kuweza kusupport wasanii ili kuweza kufikia pale ambako wanahitaji?
Ni kweli kitu kizuri kama hapa kuna IK Muziki, ni vizuri vijana kama sisi kujikita kwenye masuala kama hayo ya kusapoti mziki wetu ufike juu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mziki wetu ufike juu, hivyo yani support inakuwa kubwa.
Kuna baadhi ya wasanii wanasema kwamba media fulani zina upendeleo. Je, kwa kweli umewahi kukutana nalo?
Sidhani kitu kama hicho, ila mimi naamini kwa uzuri wa kazi yako ukipeleka media yote haiwezi kukataliwa. Ukipeleka kazi nzuri basi itapigwa hivyo.
Wapo wengi wasanii ambao wanashindwa kupeleka kazi zao media kwa sababu ya support, pengine sponsor wale wanakuwa wanashindwa. Je, hili kwa kweli liko vipi?
Wengi tumejiaminisha ukipeleka kazi media labda uwe na connection au uwe na mtu wa kusupport, haiko hivyo. Mimi nachoamini mimi, ukiwa na kazi nzuri ukipeleka media hata ikikaa mwezi basi wakiona inaweza ikaenda.
Yuda, leo anakuja mtu anataka kufanya kazi na wewe, ukimwangalia ni msanii ambao bado si ndio kwanza na je, unaweza kufanya naye?
Mimi huwaga na support sana upcoming artist na nishafanya kazi nyingi sana na upcoming artist. Yeah.
Okay. Wito wako sasa kwa wasanii ambao ni upcoming artist ni upi?
Waendelee kupambana na waongeze juhudi kwa ajili muziki ni kukaza juhudi na kutumia akili pia ya kazi zako unaziendeshaje. Yeah.
Okay, nakushukuru.
Hamna shida.
Mtazamaji, huyo ni Yuda msanii wa Singeli hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana na ameelezea kuhusiana na kuwa support wale upcoming artist ambao wanaibukia katika muziki wa Singeli kwamba yuko fresh na yuko poa sana kuweza kusaidia ili kuweza kuamua kufikia wale ambako kufika pale ambako wanahitaji kama wale wengine ambao wamefika. Yeye yuko fresh sana. Bwana, wasanii wote wanatakiwa kama Yuda hapa kwamba wengine kuna watu ambao wanaringa sana lakini ya Yuda yuko fresh sana kuweza kama una shida naye bana unaweza kumtafuta Yuda, na katika YouTube pia social media anaweza kutajiwa kumtafuta kama Young Yuda, anapatikana katika mitandao yote kijamii ile pale. Mimi nikushukuru sana, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.